Endelea na mazungumzo, kuna madai mazito, kuna semi kali zimeweza kutolewa na Samson Cherargei ambazo zinahusu kiongozi wa Wiper. Baadaye nitakuja kwako ili uweze kujibu. Tunapenda kuwa na usawa na pia vile vile kuna baadhi ya kauli ambazo zimetolewa kuhusiana na kiongozi wa DCP. Kwanza, unapokuwa unajipiga kifua kama anavyozungumza Cherargei kwamba ati hiki ni chama ambacho sasa hivi kimeanza kustawi na kuimarika, anakukumbusha kwamba hicho ni chama cha kijiji kutoka kinywani mwake kwamba bado mna safari ndefu, kwa hiyo msijilinganishe na hivi vyama vingine vya siasa kama ODM waweza kuzungumza.
Kama ODM wamekaa miaka 20.
Hata KANU ilikuwa.
Rashid, unajua kuna msemo kwamba unajua jogoo wa kijijini hawiki mjini, tuko mjini. Kwa hivyo semi zingine ambazo zinatoka na Senator Cherargei ni za kutoka kule Nandi, na kwa hivyo ni wa kutoka.
Lakini ni ya kijiji, Kirinyaga si ni kijiji, si
Tumesema leo tuwe na adabu kidogo, usianze kupiara kwanza.
kijiji. Unajua huwezi kubalia mislead.
Na unajua Rashid, kuna kitu mimi sio mnasihi kumpatia nasaha, lakini ni vizuri pia niseme kitu kuhusu Senator Cherargei kwa sababu kwanza akili anayo, anakuwa kama sukari kwenye kiromba cha chumvi, ako mahali astahiki, ataishia kutumika kwenye kitoweo na kuiharibu kuliko kuweka chai utamu. Sasa yeye huyu mtu anaitwa Cherargei kule chumbani, hata ukienda uangalie, ndio mmoja ambaye alikuwa ameongoza katika kuchangia mijadala.
Unaona sasa anaanza matusi na ni watoto wanatizama. Unajua tizama,
Ni kusema akili anayo, akitaka kuitumia. Ya pili ni kwamba ni mtu mwenye ameteseka sana.
kwani kuna siku mtu atimia akili
Lakini kwa akili
Ngoja, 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 ngoja Rashid, ngoja Rashid.
kwa akili.
Unajua sasa tunaongea watu wengi na yeye sasa hapo ndio maana bwana, ngoja.
Unajua yeye usiwezi kubali hata bunge, sheria za bunge haikubaliki mtu ajadiliwe, si ndio?
Wacha hapa si bunge. Unajua hapa
Ni kweli.
Ni kweli kama ako
nitakupa nafasi ya kujibu.
ngoja, ngoja, unajua shida yake sasa ako na kamusi.
na shida na hoja na hoja, kama ako na hoja, ako na hoja ajibu hoja
Na nimesema kwamba si usome kutoka kwa Arachi. Si umpeleke huyu mwanagenzi.
Ametoa mfano.
ile nimeibua, si
Ametoa mfano.
Yes, nimetoa mfano.
Ametoa mfano wa sukari, atakuja kufafanua.
kwa sababu unajua Rashid, wale walionichagua Wanandi watasikia vibaya kusikia seneta wao ati hana akili ama atumie akili.
Unajua hata sifafanui. We Arachi unafaa utukupe kwanza kwa sababu shida
Unajua ni kukosa heshima.
nimesema uko na akili.
Amesema una akili.
Na kama unajua ni
Unaona sasa uelewe.
Mimi unajua anafuatilisha na matusi.
Sasa wewe ndio unaongea ukweli.
Sio matusi.
Unajua anavalisha nguo matusi yake
Sio matusi, atakuja kufafanua.
Rashid, nimesema Cherargei ako na akili.
mpaka tai.
Sasa ndo anasema ukweli. Mimi lakini kwa dhana ambayo niko nao najua ako na akili.
ana
Yeye ndio anafafanua kusema nimesema hana akili. Hiyo sijui. Yeye ndio anajua. Na nikaongeza kusema ya kwamba pale bungeni ndio alikuwa ameongoza katika kuchangia maneno muhimu sana katika bunge la Seneti.
Anataka kutusi.
Ukweli nao usemwe. Unajua ukilea mwana mwema na mui mlee. Mwema ukimpa mchele na mui mpe chelele. Hebu hata yeye nimpatie chelele hata kama haniungi mkono. Jambo la pili, ukiangalia katika mchango wake pale ni mchango wa maana.
Kelele ni gani sasa?
Rashid, lakini ukiangalia tulipoingia hapa na, kuna mali naelekea najenga hoja kwamba lakini kama kuna mtu mwenye hana faida kwa hii serikali na anafaa kwanza pia aongee kuhusu wananchi wa Nandi sana ni Samson Cherargei.
Hiyo haiko hapa. Lakini usijenge kwa muda, jenga kama affordable housing. Chelele.
Yeye ni kama tangawizi. Na unajua tangawizi kafafumbule mwenye viungo ni manjano. Kwamba yeye ndo ako na radha katika serikali. Lakini ile faida zote hapati.
Ndio nimepata chelele.
Wakati alichaguliwa uongozi wa seneti ukiwekwa hakupewa kitu chochote. Wale walikuwa ndio sasa wanakaa kwenye kamati, wenye kiti hakupewa chochote. Lakini sasa unaona anaendelea tu kung'ang'ania serikali kufika mahali hata kukosea heshima. Ni sawa?
Amekuja na hoja. Amekuja na hoja moja na kukumbusha.
Ndio hii chelele nimeipata.
Amesema
Kumbe ni Kiswahili sanifu.
Ni sanifu kwani
Nilikuwa nafikiri anaongea kijiji ya Kagio.
Kuna swala ameuliza, nyinyi mna wasiwasi gani na safari iliyoanzishwa jana na Daktari William Samoei Ruto?
Ameuliza gani?
Manake haya sio mageni, yalikuwepo katika ruwaza mwaka 2030 na ni maendeleo ambayo amesema kwamba mwisho wa kwisha itakuwa ni Wakenya watasema wanataka wasonge vipi na kwa nini.
Unajua nimesema hivi, unajua hawa watu katiba iko wazi kwamba ushiriki wa umma mpaka ufanyiwe. Sio kwamba hao ndo wamekuja na hiyo hoja sasa hivi. Kwa sababu wanataka sasa kusema hiyo, wanasema mambo ya ushiriki wa umma wanataka tu kuitumia kisiasa ili kwenda kufanya nayo siasa, kwa sababu katiba iliyo wazi. Lakini wako na mazoea ya kusoma katiba. Na unajua Senator Cherargei ni wakili. Kama venye walevi huwa anasoma Timotheo wa kwanza mstari wa 5:25 kwamba kunywa pombe kwa sababu ya tumbo. Lakini pia kuna Waefeso 5 ambayo inasema athari za kukunywa pombe. Kwa hivyo ningewaomba wasisome katiba kama venye walevi wanasoma kitabu cha Timotheo.
Lakini ile imesema kidogo.
Kwamba katiba iko wazi. Hiyo si sababu, lakini kwa sababu amekosa. Na unajua Rashid, mwenye amekosa mate ya kutema Ya kumeza, amekosa mate ya kumeza, hata ya kutema hawezi. Hawa wamekosa dia, wamekosa njia. Na hata wapewe ndira hawezi kupata njia. Sasa wanakuja tu na kitu iko na majina marefu marefu ili ionekane kwamba wako tayari kufanyia Wakenya kazi. Kabla hatujafika ruwaza ya 2060, si kwanza tugange ambayo tuko nayo kwa sasa, matatizo ambayo tuko nayo kwa sasa. Mbona tuweke pesa nyingi eti ni ya ruwaza na bado hakuna maji? Oh, tunaenda Singapore, hata Kayole hatujafika. Lakini huyu ukimwona huyu Cherargei hapa ni kuimba tu kama shirika.
Tunapitia Kanani.
Unaona?
Tukienda Singapore.
Juzi hata Kanani sisemi. Ya pili ni kusema ya kwamba hata wafuasi wa UDA nimpatie wosia leo na ODM. Mbinja mingi upoteza mbwa. Utasikia sasa Mheshimiwa Arachi anaongelea mambo ya ODM. Huyu Andani Cherargei anaongelea mambo ya UDA. Yote hakuna mahali inapatana. Kwa sababu ukiangalia chama cha ODM chenye sasa ndio kimekuwa na nguvu, ambao wamesema kimekuwa na ususuani. Ukiangalia kile chama hata mgombea rais hawana. Miaka hiyo yote ambayo hata sisi ambao tuko nje tumejua chama cha ODM wamekuwa na mgombea rais, lakini kwa mara ya kwanza hawana. Sasa nikuulize, utakuwaje sasa mtu ambaye kila mwaka anafanya mtihani kwa kupita, ameanza kufail mitihani ya msingi, alafu unasema ndio anaendelea mbele?
Hata 07 KANU haikuwa na presidential candidate.
Hilo ndio ni swali kubwa. La pili, nikimalizia, amesema kwamba ndio mawe.
Haya.
Nadhani Mheshimiwa Elachi hakushika falsafa.
Weka mawe.
Si kusema kwamba eti chama cha ODM ni kigumu sana ama kiko imara sana ndo nakiita mawe. Nimesema ni bure.
Weka mawe.
Ni bure kuja kuchemsha mawe ukitarajia supu, kwa kumaanisha kujaribu kuelewesha wafuasi wa ODM ni sawasawa tu na kumshawishi mbwa kwamba asali ni tamu kushinda mfupa, itakuwa haiwezekani. Hivyo ndio nimesema. Na wewe ukienda UDM ubadilishe jina. Waswahili husema mtakaunda haneni. Kama hujui jina unda inaandikwa vipi, ni UDA. Mwenye anataka kufanya haongei sana. Nyinyi mnaiba sana kama chiriku, lakini huku chini hakuna kitu mnafanya.
Tutakuja kwako tutaweza kuzungumza.
Na huyo tutamng'oa tu.
Rashid.
Na ni mwanachama UDA.
Wajua makosa ya seneta wangu ni kwamba nasahau Kiswahili.
Naam.
Unapotumia methali, jinsi utakavyofafanua methali hiyo ni jinsi wewe waifikiria.
Yes. Correct.
Hiyo si methali, ni falsafa.
So,
Kwa hivyo umeanguka kwanza.
Iwe marfasa, iwe nini,
Falsafa.
Ni falsafa, si falsafa.
Iwe nini, iwe ngeli.
Lazima ikuwe na maana ya ndani na nje.
Nimekwambia, unapotumia ngeli yote ya Kiswahili, jinsi unavyofafanua
Wewe kwanza useme.
Yes.
ni wewe, jinsi mimi nitavyojichukua.
Yes.
Umeniambia mimi.
Yes.
Naweza, nilikwambiaje nikianza? Nitaifafanua na njia yoyote inavyotoa uzuri.
Ni falsafa. Yes.
Anaweza chukua maana ya nje ukachukua ndani. Anaweza chukua
Ya maana ya waziwazi na ya ndani.
Ndio hivyo. Lakini ya muhimu tena ni kwamba yeye ametuambia kwa wakati wote ODM wamekuwa na mgombea
Chukua ujitetee.
Mgombea urais.
rais.
Yes.
Mgombea urais.
Lakini yeye amesahau, yeye ameanzisha chama na hana hata.
Uko naye?
Kweli.
Hana.
Hana mgombea wa rais.
Kiongozi
Yuangojea atoke kwa chama kingine aje.
Correct.
Hayuko.
Sasa hivyo usiende huko, tumeshamaliza.
Ya ndani huwezi yajua, Mheshimiwa Rachi.
Hata ya ndani nakuelezea.
Si wamesema wataunga mkono United Opposition.
Kwa hivyo mtawaruka wale. Haya, wacha nisiende huko.
Watawaruka Kalonzo. Yes.
Turudi mahali tulikuwa.
Kuna swala amezungumza katika huo muktadha wa kusema kwamba kwa mara ya kwanza atakuwa mna mgombea wa kiti cha urais. Anasema nyinyi mmekuja kuungana na UDA katika mwamvuli wa broad based, lakini anasema hakuna mahali mnapoelewana. Na nafikiri kwako anamaanisha kitu kimoja kwamba hii UDA tayari mmepata katika maelewano yao, na ambacho kwako anakijua kama Mrango ni kwamba watasafiri Daktari William Samoei Ruto pamoja na Profesa Kithure Kindiki hadi katika uchaguzi mkuu unaokuja.
Sasa hiyo
Umekuja ndani kama ODM na nyinyi mnasema kwamba sisi na sisi tunataka hii nafasi ya mgombea wa kiti cha urais atoke kwetu. Anasema tayari mko mahali ambapo mwazungumza vitu viwili tofauti, ilhali mwasema mko pamoja.
No, nataka nimwelezee ya kwamba wajua kitu chema unakiunga, sivyo?
Naam.
Unakipika. Ukikitoa unakitoa vizuri. Hivyo hivyo yeye ananiambia, lakini kwake ananielezea mimi na kwao naona ndio wana majaribio mengi hata kushinda kwetu. Kwa hivyo anaweza pika ya kwake, tupike ya kwetu, tukutane. Ya muhimu ilikuwa mjadala, tukaambiwa tulianza mjadala jana.
Atuambie ya kwenu.
Tukaambiwa leo hii ndio nimesikia imeenda sasa BBI. Sikuona BBI. Maana sisi tukifanya BBI na Uhuru hakuna mahali tulizungumzia 2030.
Correct.
Tutavukaje twende kule mbele? La hasha.
Kwa hivyo ndani ya BBI kulikuwa maswala ya kisiasa, tulikuwa tunataka wakati huo tuone tumeongezea hawa, walikataa constituency 60 hawa, wakaona Uhuru wakati huo hafanyi cha maana kwao. Sasa leo hii watakujalia hizo, hatuwezi pika ndani ya hii vision. Hii vision tunasema ama ndoto ama yale tunasema kama Wakenya. Na ndio maana nikasema tukiwa wanasiasa ni vizuri uiangalie, ujiulize, kwa kweli mimi ninapoendelea, pengine sisi hapa hatutafika kule, lakini watoto wetu watafika. Tunasemaje safari hii tunaianzia watoto wetu, na mliona pale watoto na wakasema masuala yao. Kwa hivyo tukiwa wanasiasa, bila kuleta kelele, bila kufanya oh, ni kwa sababu gani, oh, namchukia sana rais, kwa hivyo kama ni anaanzisha iende hiyo.
Correct.
Sasa kama sisi tungemchukia Kibaki, kama ODM wakati huo wangesema huyu tumetoka, tumeng'ang'ana, tumemwaga damu,
Na ilikuwa baada ya uchaguzi tata.
Na ile fujo mlileta.
tumefanya nini? Wangesema hatuitaki hiyo vision 2030.
Na ile fujo mlileta.
Mheshimiwa, na ilikuwa baada ya utata mkubwa sana.
Kwani nyinyi hamleti fujo? Mwaleta pia fujo.
207, 208.
Fujo mlileta mbaya sana.
Ndio hiyo.
Na tukakubali.
Sasa, na kama walikubali hiyo, leo hii tumebadilika tena, tukawa wengine, na ni hao wote wale walifaidika.
Correct.
Mule anasema katika swali lako, anasema mmekuja na hii ajenda ndio iwape kitu cha kwenda mashinani. Manake mashinani
Kwani hebu
Tunakuwa
hakuendeki.
nikuulize, kwa mujibu wake
Kwa mujibu wake anasema mashinani hakuendeki, hali ni ngumu,
kila kuanzia,
hata hiyo kesho.
Wakenya hawaoni
hebu
Kesho.
vipya. Kwa hiyo
nikuulize Rashid,
Yes.
mmetafuta ajenda ya kuipeleka mashinani.
hebu nikuulize Rashid, wewe kila Ijumaa unaona vipi?
Na ni mwanahabari huyu Rashid.
Kwani hatukuangi mashinani jamani?
Tunakuanga kila siku.
Hawa kwanza hawa ndio siwaoni na wanatafuta Kenya, siwaoni.
Hawa ndio wako kwa mahoteli. Wako mahotelini. Sasa.
Alafu ya muhimu ni kwamba wajua ubaya akina Mule,
Kesho hata na
Unamwamilibia mpaka mwenzako aongee.
ngoja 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 seneta, wajua
Si unyamaze hata mwenzako aongee. Na kutetea.
Hakuna kutetea.
hata hawa wanafaa wawaachilie pia kiongozi wao.
Tulia.
Correct.
Wamemshika hivi, wamekaa kwa bunge zaidi ya miaka 15 na mtu ako 3 term, 4 term. Wewe unampenda kiongozi wako ukijua atabaki kule nje, lakini wewe utarudi bunge. Watoke katika hiyo kitu. Ni mbaya kumtumia kiongozi wao tu ati hao warudi. Fungueni nafasi watu wapya waje pia.
Unasema nini Elachi? Ni kama kuna ujumbe atakupisha lakini wabana bana.
Si wabani.
Ni kwamba hawa wamemtumia kama wamemtumia
Na hawa watumia Mheshimiwa Kalonzo. Hebu niulize, ngoja ngoja kwanza, ngoja kwanza,
Wenu walichukua kiti gani? Wenu.
Alikuwa naibu, alikuwa
ngoja.
Nyinyi nanyi bwana.
waziri mkuu.
Hawa angalia tu Ukambani, wamekuwa Ukambani
Uchaguzi mara tatu hakuna kiti waliona.
Wanafiki.
tangu atafute Mheshimiwa Rais.
Wanafiki.
Kuna waleo hawasongi, hawampatii hata kiti moja kutoka nje. Kiti imetoka nje, imetoka pale sijui Taveta moja. Hao tu. Hebu
Lakini pia kuna wao upande wao wanahoji, wanasema pia nyinyi mmekuwa mkimtumia Stephen Kalonzo Musyoka wakati mnataka kutengeza
Ukweli serikali.
kivipi?
miungano ya serikali. Kila siku mnamchukua kama
No, wanaungana wote kwa sababu hebu
Hata kina Cherargei
na
nikuulize, leo hii hawa wana viti kwa bunge, sivyo?
No, hatujawahi tumia Kalonzo.
last
Tumetumia
Kama ODM hawangepata hizo viti 95 na hawa walituletea ngapi? Hata Jubilee iliwashinda hawa.
10 ama ilikuwa ngapi?
Wamesahau hivyo kwamba Jubilee pia iliwashinda.
Yes.
So nani walitumia wengine? Nani walitumia wengine?
shikilia Elachi mule Elachi anafungua roho.
Ala. Nimefungua.
Anafungua roho. Anasema kwamba
Unajua
Nimefungua.
anasema kila uchaguzi ukiisha
Hawa wamfungulie ndio huyu apate hiyo rais wake, wafungue.
Na atoke Ukambani.
Waache kujifanya hapo hivi hivi ati utarudi bunge.
daktari anaweza kuwa yuko nje, lakini kwenu mnatumia ukubwa
Yes.
Hapana.
wake na kumwadaa kwa mamuunga mkono, mnajua mtachaguliwa naye atabaki nje.
Wanajua atabaki nje na hawa na
Na wanaingia.
Funga mamba.
Rashid, ukiangalia Senator Cherargei na
Kwanza tababa ndio.
at least anaenda nchi
Elachi,
Naam.
mzima.
ukweli wa mambo, ground imechemuka kwao, na ndio unaona wanaleta hasira na kubishana katika hii. Tuko hapa kwa hoja. Nataka nieleze Mheshimiwa Elachi, Mheshimiwa Kalonzo si mtu wa kufuatwa kiholela holela ili mjue ako wapi. Naweza sema saa hii kuanzia jana ako Pwani akikutana na viongozi wa Pwani. Leo hii na kesho atakuwa Kilifi, kama mnataka muelezo Kalonzo ako wapi. Na nilisema hapa kitu
Maacha kumfungulia.
ile muhimu wamekuwa wakitafuta ile wanaita plan. Wao wenyewe wanasema hatuna akili. Nataka niwaeleze hivi.
Sijasema hamna akili. Hai Rashid.
Ile gumzo tutakuwa na wao
Rashid.
Naam.
Ni gumzo
Wajua mimi hapa hupenda kusema objectively. Sijasema hana akili.
Kweli.
Kwa hivyo usiniingize maneno mdomoni.
Ile gumzo sisi kama wana wa upinzani tutakuwa na wale wako kwa serikali kuanzia saa hii siku 362 ni gumzo la kukutana kwa ndebe na kuwapeleka nyumbani ili tupange vile Kenya itasonga mbele. Na kwa nini wanajifanya mchakato wa jana ni mchakato wa Kenya? Wanataka kutafuta nia na sera ya kwenda kuongea na Wakenya wakiwadai, wakiwadanganya. Wacha ikueleze, nilikuambia script zao zimeanguka. Script ya kwanza ilikuwa Hustler Fund. Huyu Cherargei hawezi ongea juu ya Hustler Fund kwa sababu anajua. Script ya pili wakakuja ama hoja, wakakuja wakatuambia tutaelekea Singapore.
Hoja.
Wakenya wamekataa kununua hiyo script. Script ya tatu wakakuja wakasema Kalonzo ataingia katika serikali. Mlimuona ngo. La nne ni hili.
Fanya kama party leader.
La nne La nne
Uko sawa?
Kama Oburu.
ni hii hoja ya 2060. Hoja ya 2060 kama tuongee kama wataalamu. Kitu ya kwanza tunafaa kufanya ni kufanya evaluation ya 2030. Tuangalie mahali hatukufikia, mahali tulifikia na mahali tunafaa kufikia. Kutoka hapo, hata ukiangalia ile speech ya Mheshimiwa Anyang' Nyong'o, alisema hii ndio kikao, hatuna plan. So they don't have a plan for 2060. Alisema hivyo. Kitu ile wanatafuta kwa Wakenya, na ndio nilikwambia raundi hii tunawaonea ile lengo inaitwa 18 ya mchezo wa mpira. Kitu ile wanatafuta saa hii ni wapate fedha na mshikilio wa kwenda kwa mwananchi, tukijua wanataka kutumia 2060 kama mchakato wa siasa. Raundi hii sera zao, fikira zao, akili zao wamelala. Tunawaonea mbali. Mchakato ile tutaongea na ile gumzo tuko nayo na Wakenya ni kuwaondoa mamlakani, na niwaambie ya kwamba
Naam. Kwa hiyo hii anayosema propaganda ikuwa propaganda, walikuwa wanamtaka kweli Stephen Kalonzo?
Walikuwa wanamtaka, wakatuma watu wengi wote, hakuna simu yake yao ilichukuliwa.
Hata wewe ulitumwa ukakula fare.
Kwa hiyo walituma ukweli.
Cherargei alikula fare.
Cherargei alitumwa
Akakula fare.
Wapi huko?
Kwa hivyo hii kutafuta Kalonzo.
Na ningependa tukate mzizi wa fitna, ndo Cherargei wakati mwingine pia tuonekana kumbe Cherargei ulitumwa we kwenda kumtafuta Daktari Stephen Kalonzo Musyoka.
Hiyo ni
Hawezi kubali.
Hawezi kubali, lakini ni ukweli.
unajua hiyo ni wakati ya unajua ukiwa hapo kibanda hiyo ni kupiga tu story hapa na pale. Haina miguu, haina macho. Hiyo ni propaganda kwa sababu anatafuta relevance.
Lakini mtu ambaye karibu na chama.
Unajua wanajaribu kuuza Kalonzo, wana vile Mheshimiwa Beatrice amesema wanamzungusha hapo Ukambani, wakaona hii haiendi. Hiyo ni script ya kwanza. Script ya pili tuseme anaenda serikali kujaribu kumshua up kwa national politics. Hiyo maneno haipo. Na rais amesema mara kwa mara kuwa ikiwa na hata wenyewe tumesema kama falsafa zetu na zile ajenda ambazo iko nazo zitakuwa sawa kama ODM na wale wengine, tutafanya mkukazi na wao. Na unaona hapa hii Wiper hawana ajenda. Hawana ajenda lolote kabisa katika taifa la Kenya.
Mbona tunatuzungumzia?
Kwa sababu hata wakati kiongozi wake aliojiwa na runinga mojawapo katika taifa la Kenya, Wakenya walishtuka hana ajenda. Mpaka unaona yani kinara wao anaitwa studio. Wale wengine kama ya huyu, unajua huyo ni bully. Unaenda mpaka unaota moto na yeye ndio umuongeleshe. Huyu ameulizwa kwa masaa 44 na mwenzako mwanahabari, utafanya nini?
Nani? Elachi.
Hakukuwa hata na ajenda. Mimi nataka niseme kuhusiana na Ruwasa kwa sababu amegusia, tulikuwa na Beatrice jana rais, na nimefurahi umegusia vizuri, amesema hatuna plan kuhusu Ruwasa kwa sababu tumesema beyond 2030, hatujasema 2060. Na nataka nishukuru runinga ya Citizen kwa sababu na vyombo vya RMS mulipeperusha moja kwa moja kwa njia ya mbashara, na Wakenya wengi walifuata. Nimetumia hiyo mbashara, nimekuwa nikitafuta mahali pa kutumia, ndio inaingia sasa.
Mubashara.
Sasa
Tunafaa kushukuru Rashid, maana tunajifunza Kiswahili
Ile unapotea
kabisa Na nyinyi mulirusha bashara kabisa.
kabisa.
Tukasema hii conversation
Usitumie mara nyingi
Mara nyingi bana.
No, ndio kwa Kenya waelewe kusisitiza. Tukasema Beyond Vision 2030. Na wakati rais akimalizia kwa kifupi sana akasema hii conversation Wakenya wataamua jinsi ambavyo itaenda. Sisi kama serikali, nataka niweke wazi, kama serikali jumuishi, sisi hatutaenda kwa kijiji kuiongoza hayo mazungumzo. Ni wananchi na lise stakeholders kama activist, kama jamii, viongozi wa jamii, vijana, akina mama, walemavu. Sisi hatuta, nataka nimkubali niwaambie hawa, sisi kama wana broad based government hatutaenda ati kuketi katika kijiji chako pale Kilifi ama Kwale tuseme sasa museme. Hapana. Ni Wakenya wenyewe wataketi, na unajua inatakana wakati ya Kibaki 2008 akileta Vision 2030 hakukuwa na public participation.
Kwani sasa hawana viti hao Wakenya
Sasa tunasema kwa sababu ndio ulikuwa unaona Vision 2030 ilikuwa kama elitism. Sasa tunataka Wakenya waketi waseme hii nchi inatakana iende, kwa sababu sisi hatufikiri uchaguzi ujao.
Hamjui.
Sisi tunafikiria vizazi ambavyo vitakuja baada ya sisi, na hawa tu wanafikiria oh, tumutoe, oh, sijui nani ang'olewe kwa kiti. Hiyo nataka nimwambie ni ndoto ya mchana.
Haya.
Rashid, kabla dakika moja tu.
Tutakuja Kwa sekunde kadhaa tuna mapumziko.
Kwa sekunde moja.
Na msisahau baadaye hivi
Shida ya hawa.
Na uoneshe
Tunakuja.
Tunanyamaza, tunanyamaza wakiongea.
SMS na simu ambaye nilimpigia Kalonzo. Unajua pia tuko na masimu.
Tukija tunarudi huko.
Shida ya hawa ni moja.
Naam.
Jana juu kwa sababu wanataka kudanganya Wakenya, hata viongozi wa kanisa hakuna moja aliita.
Ah, no, alikuwa huyu Reverend nani alikuwa panelist, ndugu dada yako Melodies Nzuri ama anaitwa Melodies Nzuri.
Kwa hivyo leo hii Bishop wangu
Tuko na Catholic Church, tuko na ACK Church, tuko na Muslim.
Huyo Melodies Nzuri ali Reverend nani aliongea? Reverend wa Deliverance anaitwa nani?
Hakuna kiongozi wa kanisa alikuwa pale.
Beatrice.
Nini?
Reverend ule wa Deliverance anaitwa nani?
Kwa sababu walidanganya kanisa last time. Round hii kanisa imesema haidanganyiki.
Makariuki, uliza Melodies Nzuri kwa sababu alikuwa pale.
Msiingize kanisa ndani, tusiende huko.
Makariuki aliongea. Secretary wa NCCK aliongea.
Aliongea.
Sasa ndugu yangu bwana, usiwadanganye kwa Kenya peupe bwana.
Tunaomba kwa
Ukweli wa kwamba
Hii ndio uongo tunataka tumalize bwana.
Uanze kubeba Biblia ubadilisha na kamusi. Uko na uongo mwingi sana.
Tutarudi baada ya muda mrefu, mtazamaji.
No, ninabeba zote. Nani amesema sibebi? Wewe ukuona?
Hata ukikosa vyote uende mbinguni kwa sababu sasa wewe waenda kuzimu.
Ulikuwa uko unatusi watu huko Kajiado, ungeonaje?
Beba Biblia.
Tunarudi baada ya muda usiokuwa mrefu.
Ungeonaje ukitusi watu?
Uende afadhali uende mbinguni.
Naja kwako Murango.
Eh?
No, nauliza wewe mnasema uongo.
Uongo yao imefika mwisho.
Nataka niulize Rashid ikiwezekana.